Wa hatima.
Yes.
Yes.
Somo langu linaitwa mchungaji wa hatima. Mchungaji wa hatima. Hatima. Jesus. Mama Grace,
Yes.
nakuona. Ila tusiongee uje ofisini.
Yes.
Flora, uje ofisini.
Yes.
Nimesema sionani na watu lakini hawa wakishiriki tumeweza kufika tuonane ofisini.
Yes.
Good luck. Ndio.
Yes.
Amen.
Amen.
Wengine tunamalizana hapa hapa.
Yes.
Ambayo tunamalizana hapa hapa.
Si upige makofi vigelegele sasa. Hey. Yes.
Wengine tunamalizana hapa hapa.
Mm.
Mchungaji wa hatima.
Yes.
Mchungaji wa hatima. Kila mmoja ana hatima iliyoandikwa.
Yes. Mm.
Kila mmoja ana mwanzo lakini ana mwisho pia.
Yes. Amen. Yes.
Mchungaji wa hatima
Mm.
ni wewe mwenyewe.
Yes.
Hatima yako iko ndani yako wewe.
Mm. Amen.
Kati ya siku umenisikiliza leo, jaribu kufunguka unisikilize, na nauvunja ukuta wa kishetani unaofanya usielewe.
Yes. Leo uvunjike, uvunjike.
Hili neno ulielewe ili lizae matunda.
Yes.
Mchungaji wa hatima ni wewe mwenyewe.
Mm. Amen.
Kuna watu wanafikiri hatima zao ziko mikononi mwa watu wengine, lakini nataka nikufungue macho kwa Biblia, kwa evidence za maandiko.
Yes. Mm. Amen. Yes. Mm. Amen.
Hatima ya mtu anayo mtu mwenyewe.
Yes. Mtu mwenyewe.
Ana mambo ambayo anatakiwa kuwa nayo.
Yes. Amen.
Kila mtu anatakiwa awe mchungaji, mchungaji wa hatima yake.
Yes. Amen.
Nisikilizeni vizuri. Kila mmoja anatakiwa kuwa mchungaji, mchungaji wa hatima yake.
Amen. Yes.
Hakuna jirani,
Mm.
hakuna mama
Hayupo.
awezaye kuichunga hatima yako, ila wewe ndiwe mchungaji.
Amen. Yes. Mm. Amina.
Nitafundisha mambo makuu matatu
Amen.
ambayo mchungaji anatakiwa kuyachunga sana
Yes.
ili originali yake itokee.
Amen.
Wewe sio mnyama,
Mm.
wewe ni roho inayoishi milele yote,
Amina.
ila tu na mwili unaolala unaokufa, ila wewe hufi.
Yes. Mm. Amen. Yes.
Hakuna mtu awezaye kuchunga hatima yako,
Amen.
ila wewe ndio mchungaji mkuu
Wewe mwenyewe.
uwezee kudhihirisha. Ngoja nikufundishe jambo, tupo ushuhuda.
Yes. Yes.
Jana ilikuwa siku yangu ya 40 katika mifungo.
Amen.
Sasa nikasikia Roho wa Mungu ananiambia hebu toka nyumbani.
Yes.
Nikaenda mahali barabarani, nimekaa mahali, kuna kijana akaja, nawaambia ukweli wa Kristo
Amen. Mm. Yes.
aliye hai. Kuna kijana akaja akakaa na mwingine.
Amen.
Halafu wakati nimekaa, Roho wa Bwana akanisemesha, akaniambia nimekuja nikufundishe.
Mm. Yes. Amen.
Nikamwambia unanifundisha nini? Akasema sasa amlishe huyo kijana katikati aondoke.
Mm. Yes.
Nikasema mambo gani? Nikasema sasa naamlishaje?
Amen.
Basi ongee.
Mm. Amen.
Basi ongee, mwambie aondoke.
Mm. Yes.
Nikasema kwa nini ondoke? Nakufundisha, mwambie ondoke.
Amen.
Sio nikamwambia niongee kwa, sio kuongea kwa midomo.
Mm.
Sio kuongea kwa midomo.
Yes.
Wewe ni roho isiyo na mwisho. Ni mamlaka kamili ya kiungu.
Amen. Mm. Yes.
Mwambie ondoke.
Amen.
Nikatii.
Yes.
Nikasema
Ondoka. Yes.
kijana ondoka, jinsi ongea.
Amen.
Hapo nikaambiwa umpe na dakika ili uhakikishe jambo.
Yes.
Naongea ukweli wa Kristo.
Mm. Yes.
Nikasema I give you 5 minutes.
Yes.
Umeondoka hapo. Hapo nikatulia.
Mm. Yes.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Nilipofika akainuka kaondoka.
Yes. Ay, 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 ay. Hey. Hey.
Mungu akaniambia ndivyo mlivyo, ila ni miungu iliyovaa matambara wasiojielewa.
Mm. Amen. Yes. Amen. Hey, yeah, yeah, yeah.
Ongea na mtu hapo.
Amen.
Subiri nitakuonyesha kitu.
Mm.
Utaperform mambo ambayo akili zako Zinavukwa.
Yes. Amina.
Kuna vitu huwezi, kwa sababu unajiona wewe ni wewe.
Yes. Kabisa.
Wewe sio wewe mwili.
Hapana.
Wewe ni wewe roho.
Yes.
Nguvu isiyo na mwisho.
Amen.
Biblia inasema Mungu alipomuumba mtu, akapulizia pumzi,
Yes. Yes.
akashare roho yake na mtu.
Amen.
Kipande cha kiungu kikawa mtu.
Yes. Amen.
Naomba msikilize vizuri. Kipande cha sasa inaitwa pumzi ya uhai iliyotoka kwa Mungu ikaingia ndani ya mtu, akawa kipande cha Mungu, ila kisichojielewa.
Yes. Amen. Yes. Yes.
Nisikilize leo.
Amen.
Sema mimi ni mlinzi wa hatima, ni mchungaji wa hatima.
Mimi ni mchungaji wa hatima yangu.
Nataka nizungumzie mambo makuu mangapi? Matatu ambayo tukiwa yachunge.
Matatu.
Nitafika, tarudi hapa, sijakuacha, narudi.
Yes.
Mambo makuu matatu ambayo yoyote akitaka aone chochote lazima awe mchungaji wa haya mambo matatu.
Amen. Yes. Amen.
Kama usipoyachunga haya matatu, kwa kweli dunia itakucheka,
Amen.
itakucheka.
Yes.
Sikiliza, jambo la kwanza, linda ufahamu wako.
Amen. Amen. Linda ufahamu wako.
Linda ufahamu wako.
Yes.
Sasa nitafundisha jiko likichemka sana, nikifundisha sana,
Amen. Yes.
linda ufahamu wako na nitapita.
Amen.
Kuna watu niko na rekodi zenu hapo.
Yes.
Linda ufahamu wako. Jambo la kwanza, linda ufahamu wako.
Amen.
Jambo la pili, linda moyo wako.
Linda moyo wako.
Andika haya mambo,
Yes.
alafu utaniuliza ufahamu una kazi gani?
Hapo.
Mimi naweza kukwambia kuna kitu kinaitwa nusu kaputi usiyoijua, na hata neno bado inakuwa geni kwako, lakini utanielewa kwa sababu nimekaa katika roho ya ualimu na roho wa Mungu yuko pamoja na mimi.
Yes. Yes. Amen. Yes.
Halafu jambo la tatu, kusema kwako.
Kusema kwako.
Yes. Mambo makuu matatu ndio uwe mchungaji kuliko yote.
Yes.
Niamini mimi ninachokuambia.
Amen.
Na haya ndio yaliyofungamanishwa na hatima ya mtu, sio zaidi ya hapo.
Yes.
Mambo matatu: ufahamu wako, moyo wako, kusema kwako, ndiko kulikofungamanishwa na hatima ya mtu yoyote.
Yes. Kusema. Amen. Yes. Amen. Amen.
Juzi nikasema watu wanawaza
Yes.
baraka zao ziko mbinguni.
Hapo.
Watu wanawaza kufanikiwa kwako kuko mbinguni.
Amen.
Sikiliza leo, kufanikiwa kwako hakuko mbinguni.
Yes. Amen. Amen.
Kwanza niondoe loki.
Yes.
Kufanikiwa kwako kuko mbinguni.
Amen.
Na badilisha nia yako na mtazamo wako. Usiwaze ni mbinguni ndio kuna kufanikiwa kwako.
Hapana.
Hakuna.
Yes.
Wewe umeumbwa kamili.
Amen.
Juzi wakati nafundisha kitabu cha Adamu kwamba Mungu alipomlaza Adamu akatoa ubavuni mwake mwanamke, lakini alipomuumba hajaongea kwamba nimeweka mtu mwingine, ila amemuumba Adamu kamili, lakini ndani yake, kumbe ndani ya Adamu kulikuwa na mwanamke, ila hajadhihirika.
Yes. Yes. Amen. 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 Yes. Amen.
Unaye mke hajadhihirika, nitakuonyesha namna ya kumchomoa
Yes. Amina. Yes.
ili awepo kumuona katika ulimwengu wa nje.
Amen.
Alikuwepo mke wa Adamu, lakini mke wa Adamu hajawahi kudhihirika, hata Adamu mwenyewe hajawahi kumuona, ila anaye.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Mungu alipotaka kumtoa hajafinyaga tena mavumbi.
Hapana.
Alipoumba mtu, amemaliza kila kitu, hahitaji kutuma baraka ndani ya mtu tena.
Yes. Amen. Yes.
Ila mtu kuna mambo ya kufungua ili vitu vianze kutiririka kwenye maisha yake.
Amina. Yes. Makofi yako wapi sema vigelegele? Yes.
Hii habari ya kijana, Mungu akaniambia kadhalika, kadhalika, mwanangu barikiwa sana.
Yes. Amen. Yes.
Akaniambia kadhalika, hivi ulivyofanya uponyaji unakwenda vile vile.
Yes. Amen. Amen.
Nisikilizeni, hivi ulivyofanya uponyaji unakwenda vile vile.
Yes. Amen. Vile.
Unaweza ukaongea hata hujamshika mtu akapona.
Yes. Amen.
Na hii akanikumbusha, kumbuka watoto wako walikuwa wakiumwa sana matumbo, ulifanyaje?
Yes. Amen. Hapo.
Nikakumbuka nilikuwa chumba cha maombi, kuna jambo nilifanya la kiroho, nikatuma nguvu ya uponyaji.
Yes. Yes.
Hujaelewa, unaweza kuseti power ikienda mahali wewe hupo na ikaathiri
Amen. Yes. Amina. Ay, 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 ay. Hey, makofi ni kidogo na vigelegele vitosi. Hey.
Sasa subiri, sasa subiri.
Yes.
Akaniambia Ukatuma uponyaji kwa yoyote. Alafu akanikumbusha waliokuwa kanisa la kule, mtakuwa mnakumbuka.
Amen. Yes. Amen.
Ilikuwa mimi nilikuwa wakati mwingine siombei mapepo.
Yes.
Namfikia mtu anatolea macho, siongei, anadondoka anafunguliwa. Bila kuomba.
Amen.
Sasa kwa jina la Yesu toka.
Yes.
Kwa namwangalia tu na hii anaanguka chini. Bila kuongea.
Yes.
Kwa nini? Mimi ni Mungu ila nina nguo.
Hapo. Hapo. Hapo.
Mchungaji unakufuru, ndio maana una loki, huwezi kwenda.
Kabisa.
Mchungaji mbona unajigamba? Ndio maana una loki, huwezi kwenda.
Amen.
Mungu hahitaji kumuumba Hawa, yuko ndani.
Hapana. Yuko ndani.
Hahitaji kuumba gari, liko ndani.
Liko ndani.
Hahitaji kuumba nyumba, iko ndani.
Liko ndani, liko ndani.
Hahitaji kuumba watoto, wako ndani.
Wako ndani. Yes.
Ametengeneza tayari. Ndio maana kuzaa ni kawaida, kutokuzaa sio kawaida.
Yes. Kabisa.
Unaelewa nachoongea?
Amen.
Narudia, kuzaa, kutokuzaa tu ndio sio kawaida.
Ni kawaida. Yes.
Ndio maana watu hawahangaiki. Mbona mimi nazaa jamani? Mbona mimi hawahangaiki kwa sababu ni kawaida.
Kabisa kabisa.
Lakini atahangaika, kwa nini mimi sizai?
Yes.
Kwa sababu sio kawaida.
Hapo.
Hivyo vitu vishatengenezwa.
Amen. Yes.
Hauhitaji maombi. Tunaomba mahali ambapo kuna vitu si vya kawaida.
Kabisa.
Sasa sikiliza.
Amen.
Nataka loki ziondoke.
Yes.
Hapa kinachotoa loki ni ufahamu kikaa sawa sawa.
Ufahamu.
Akili ya kiungu ikiingia ndani ya mtu, ndipo mtu anaweza kuanza kuoperate katika ile high level ya kiroho, na ndipo vitu vingi vinapoanza kumanifest.
Yes. Amen. Yes. Amen. Kabisa.
Havitokei, sio kama Mungu hayupo.
Amen. Yupo.
Alafu shida yako ni kwamba unawaza Mungu yuko mbinguni.
Yes. Amen. Hapo.
Biblia haisemi hivyo, inasema atakayeniamini mimi na Baba yangu tutakuja, tutaweka makao ndani yake.
Amina. Yes. Amen. Amina. Yes. Hapo sasa makofi na vigelegele. Yes.
Loki yako wewe unawaza Baba, ndio maana mnaomba kwa sauti kubwa na nguvu, mnawaza yuko mbinguni.
Amen. Mbinguni. Yes. Amen.
Maandiko haisemi hivyo, maandiko yanasema wazi, atakayeniamini, Yesu anasema atakayeniamini mimi na Baba yangu tutakuja, na tukija tutaingia ndani yake, tutaweka makao.
Hapo. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Amen. Yes.
Sio kuja kumsalimia, tutaweka makao.
Hapo. Amina.
Maana yake tutatenda kazi kutokea ndani ya mwanamke, kutokea ndani ya mwanaume.
Amen. Yes. Amen. Amina.
Hamjanielewa mpaka hapo?
Ay, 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 ay. Hey.
Naongea na watu hapa. Mungu hatendi kazi tokea mbinguni. Kama vile sikiliza, kawaulize waganga wa kienyeji, bila kufanya madogoli mashetani yawaingie, hawezi kuoperate.
Yes. Yes. Amen. Kabisa.
Anapiga ngoma na filimbi na nini, yaingie ndani, halafu aanze wewe ni 1 2 3, ila yale hana sumu.
Amina. Hapo. Amen. Kabisa. Yes.
Kadhalika Mungu akajua kwamba ili nitende kazi duniani nahitaji mwili wa mtu.
Yes. Amen. Amen.
Yesu ni Mungu, alitaka atembee kama mimi, ikabidi aingie kwenye tumbo la mwanamke mmoja, Bikira Maria, akakaa akazaliwa.
Amina. Yes. Amen. Amen. Amen.
Lengo lake, Baba anahitaji mwili ili kuongea na mwanamke, ili kuongea na mwanaume, anahitaji mwili.
Yes. Amina. Yes. Amina. Amen.
Akishaupata mwili anaongea, amepata mwili wako, ila wewe umefungwa na ujinga.
Yes. Amina. Amina. Ay, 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 ay. Hey. Yes.
Amepata mwili wako, amepata wewe, ila wewe umefunikwa na ujinga, una blanketi la ujinga, unawaza baba yuko mbinguni, yuko hapa.
Amen. Amina. Amen. Yuko ndani.